Ujambo mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, hapa studioni tunasikitika kukitangaza kifo cha Fred Omondi. Fred Omondi aliweza kukumbana na kifo chake katika barabara ya Kangundo. Pikipiki aliyokuwa ameipanda iliweza kugongana ana kwa ana na gari la abiria lililokuwa likitoka mbele yao. Uchunguzi inasemekana kwamba polisi walimpeleka katika hospitali ya Mama Lucy, na baada ya madaktari kufanya juhudi zao ilisemekana kwamba Fred Omondi alikuwa ameiaga dunia. Fred Omondi alikumbana na hiyo ajali siku ya jana Jumamosi tarehe 15 mwaka 2024 katika barabara ya Kangundo. Tunapokuwa tunaangalia na kuangazia taarifa hizi ni kwamba ndugu yake ambaye ni Eric Omondi aliweza kusikitika sana na kushikwa na simanzi na mshtuko wa roho baada ya kugundua kwamba ndugu yake watoka nitoke ameweza kuiaga dunia. Fred Omondi ambaye pia ni vile vile kama Eric Omondi ni mwigizaji ambaye pia anafanya stand up comedy ambaye pia amesign in katika kampuni ya Churchill ambayo ni kufanya stand up comedy. Inasemekana kwamba ni kijana ambaye amefanya bora na anaendelea kutia fora katika kazi zake za uigizaji na pia kufanya comedy katika sehemu mbalimbali nchini Kenya. Tunasikitika kama wa content creators wenzake ama waigizaji wenzake kusikia taarifa kwamba mwenzetu Fred Omondi ameaga dunia kwa sababu ya ajali za barabara. Jamii, marafiki, waigizaji wenzake, nchi tunaomboleza kumpoteza kijana mwenzetu ambaye pia mwigizaji. Mungu mwenye rehema aifariji familia yake, aifariji taifa, aifariji content creators wenzake, na pia ilaze roho yake mahala pema peponi. Ombi kwa serikali. Ombi kwa serikali ni kwamba kuweza kuchunguza na kufanya utafiti jambo ambalo linaendelea siku hizi, kwa sababu kulingana na hapa studioni na utafiti ambao tunaweza kufanya kwa kina, tunagundua kwamba siku hizi vijana wanaiaga dunia holela holela. Kama basi ni makosa ambao vijana wanafanya, na kama basi kuna jambo ambalo linaendelea na hatujui, tunaomba Mungu Maulana muumba vyote, Mungu mwenye rehema zile kubwa kubwa na rehema zile ndogo ndogo, aingilie kati na kusuluhisha jambo hili. Na pia serikali tunaiomba kwamba iweze kuingilia katika sekta ya barabara, kuzuia magari kukimbia kwa kasi mno, na pia kuchunguza madereva, kwa sababu madereva wengine wanavuta bangi na pia wanatumia mihadarati ambayo inapoteza mwelekeo na pia inafanya dereva kuendesha gari bila kujali amebeba abiria ama amebeba miti au mawe. Tunaiomba serikali kuzingatia jambo hili ili kuweza kuzuia ajali zingine ambazo tunaweza kukumbana nazo kwa wakati mwingine, na pia tunaomba Wakristo na mapastors wote waweze kutia magoti katika sakafuni na kuinua mikono yao kuombea vijana wao, kwani ni jambo ambalo linasikitisha kwa sababu vijana ndiyo viongozi wa kesho na vijana ndiyo kioo cha jamii katika taifa ama continent yetu ya Afrika. Kwa hivyo tunafariji familia ya Fred Omondi, Eric Omondi, Irene na jamii yote. Wacha Mungu akawatie nguvu katika wakati huu wa baridi na roho yake iweze Kutulia pema peponi. Asanteni, muwe na wakati mwema na Mungu awazidishie baraka zake nyingi na ndogo kwa maisha yenu. Asanteni.